Mtazamaji wa UBA TV, dakika 90 za mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga na CBE ya Ethiopia umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Mimi niko hapa kwenye kibanda umiza cha Kwamo Arena, sehemu ambayo watazamaji wanaangalia mpira, lakini pia wapo mashabiki wengi wa Yanga ambao wameuangalia mchezo huu kwa dakika zote 90 na bila shaka wana maoni yao kuhusu kile ambacho wamekiona, pengine timu imecheza kwenye ubora wa aina gani, makosa walioyaona na ushauri wao kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata ambao utachezwa hapa nyumbani Tanzania. Niko na mashabiki tofauti hapa, watatoa maoni yao kwa kile ambacho wamekiona kwenye dakika zote 90. Niko na brother hapa, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kao, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Hebu tuambie kwa kuanza na jina lako na uende moja kwa moja kwa namna ambavyo umeuona mchezo wa leo.
Mimi naitwa Rashidi Mwenga, ni mshabiki wa Yanga. Mpira nimeutazama wote dakika 90. Cha msingi kwa ni pointi 3, hicho ni cha kwanza, pointi 3 tumepata na ile ni mechi ya away. Tulikuwa tuna uwezo wa kufunga zaidi ya goli hizo, lakini magoli yamekosekana, it's okay. Lakini mechi ya marudiano inabidi wawe makini zaidi, sababu wale jamaa hawajapata goli tu, ila wamecheza vizuri, yani zaidi ya tatu tulivyofanya sisi. Kwa hiyo yani cha msingi tusiendelee kukosa magoli kama vile. Unapata nafasi timu kama zile funga. Mechi na Ahali, mechi na timu kubwa kubwa, huwezi kupata nafasi nyingi kama vile. Utapata moja, utapata mbili. Kama unaendelea kukosa kama vile na kukosa.
Kwa namna ambavyo umeuona mchezo, Yanga wamepata nafasi nyingi sana lakini hawajaweza kuzitumia kwa maana ya kufunga mabao. Shida ilikuwa wapi?
Kwa mimi nilichokiona mbele connection hakuna. Yaani hakuna ile pasi za upendo wa mtu ampe mwenzie afunge. Kila anayepata anataka kufunga yeye. Max akipata anataka kufunga, Pacome anataka kufunga, Azizi anataka kufunga. Kwa hiyo connection inabidi kocha aangalie namna gani ya kuitengeneza, ya kuibuild upya. Yaani wapeane uwezo kwamba kila mmoja akipata aone jukumu la mwenzie ni kushinda, jukumu la mwenzie kushinda, au jukumu ni la timu kushinda, sio yeye peke yake.
Kwa maana hiyo hawajabainisha ni nani anatakiwa kufunga na ni nani anatakiwa kumpa pasi ya mwisho mwenzake.
Yaani kila mtu akiwa na mpira na analiona goli mbele yake, anaona ni jukumu lake kufunga, lakini ni cha muhimu ni timu ishinde. Kwa hiyo kama unaona upo kwenye nafasi ambayo una 70%, mpe yule mwenye 90 ili ashinde. Timu ikipata matokeo ni nzuri zaidi kuliko yeye mchezaji afunge.
Sawa, kwa upande wako, kwa namna ambavyo umeiona Yanga, ni mchezaji gani ambaye unaweza kusema kwa leo amefanya vizuri sana?
Kwa leo nisifie backline. Yaani Shadrack Boka amenifurahisha sana. Mpira kacheza vizuri sana, yani amecheza ukiachana na basic amefanya zile outline. Yaani zile nje ya uwezo wa kawaida, kwa sababu mchezaji ndio utoe pasi ukabe, lakini kafanya zaidi ya hivyo, ka attempt mpaka kufunga. Nimefurahia sana uwezo wake.
Shukran sana.
Asante.
Wa kwanza wa Young Africans ambaye amezungumza kwa kina, lakini umemsikia namna anavyosema ni kwamba walipata nafasi nyingi sana, lakini safu ya ushambuliaji imeshindwa kumbainisha mtu mmoja ambaye anatakiwa kufanya majukumu hayo. Badala yake sasa kila mmoja amekuwa akipambana kufunga, hali ambayo imewafanya wapoteze nafasi nyingi sana. Yupo shabiki mwingine hapa, bila shaka na yeye ana yake ya kusema. Mambo vipi?
Safi, vipi wewe?
Jina lako?
Kwa jina anaitwa Ibrahim Baton Mtawa, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Lakini leo nikiutazama mchezo ulikuwa kwa upande wetu, ni sisi wenyewe kutulia tu kuweza kutengeneza magoli. Tumeweza kutengeneza goli moja tumelipata, lakini wachezaji mbele wamecheza chini ya kiwango sana. Kimuongelea Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji mzuri, lakini leo hakuwa kwenye ile consistency ya kufunga vizuri. Anaweza akapata mipira, amekosa takriban kama magoli matatu ambayo kiuhalisia ilibidi yawe magoli. Leo hii Yanga ingebidi tuwe tunazungumzia zaidi ya magoli 5, 6, lakini tumepata goli moja. Kwa hiyo forward wa mbele pale leo mshambuliaji haukuwa vizuri, hawakutulia. Tumetengeneza nafasi nyingi, Chama akakosa goli, Dube kakosa goli, Clement Mzize kakosa goli. Kwa hiyo wachezaji wa mbele leo wangetulia, tungeweza kupata magoli mengi. Lakini sio mbaya, tumeweza kupata goli moja. Tunasema inshallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasubiri watakuja nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu.
Sawa, sasa kwa Mkapa watoki mtu, manake lazima uwe na mipango namna ambavyo mnakwenda kuwakabili hao wapinzani watakaokuja sasa kucheza nao kwa maana ya CBE ya Ethiopia. Ni mambo gani ambayo ukipata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Gamondi kuelekea kwenye huo mchezo unaofuata ayafanye kuhakikisha timu inapata matokeo ya uhakika?
Ningependa tu kumshauri, cha kwanza akae na forward line, yani Wale watu wa mbele ilibidi awaambie vizuri kwamba ukipata chance inabidi uitumie, kwa sababu kuna timu unaweza ukakutana nazo usitengeneze chance nyingi. Ukipata chance moja unaitumia. Leo tumetengeneza chance zaidi ya 4, 5, 6 hatujazitumia. Lakini ukicheza na timu kubwa kama Al Ahly, ukicheza na timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, unaweza usipate hizo nafasi nyingi. Ukipata nafasi moja unaitumia. Inabidi basi akae na wale washambuliaji wake aongee nao vizuri kwamba jamani, mkipata nafasi itumie.
Shukrani sana.
Asante.
Naye ametoa maoni yake kwamba ukikutana na timu kubwa kama Al Ahly ama Mamelodi Sundowns, usipotumia nafasi zinaweza zikakuadhibu vibaya sana. Ndivyo ambavyo anazungumza. Mashabiki wapo wengi hapa, ni kibanda umiza, sehemu pekee ambayo watu wanaangalia mpira wa miguu na wanaweza kutoa maoni yao kulingana na kile ambacho wamekiona. Niko na shabiki mwingine, karibu sana kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi Yanga.
Jina lako?
Mimi naitwa Mtira.
Mbona umepoa sana?
Sijafurahishwa na timu yangu leo.
Shida ni nini? Tuanzie hapo.
Nadhani timu yangu leo walidharau game. Hawakuwachukulia jamaa serious. Nadhani waliwachukulia kama underdog. Walikuwa sababu nadhani waliona kama ni timu ndogo, hawakuwa na munkari wachezaji wetu. Nadhani walikuwa wanacheza chini ya kiwango, hawakuwa na ile pressure ya kutaka matokeo kwa nguvu. Walidharau game nadhani kwa kifupi. Kwa mimi nilivyoona mchezo, hawakuwa na hari. Unajua wachezaji kama tulivyozoea Yanga ni hawakuwa na ile niseme, hawakuwa na mahitaji makubwa sana kwa hawakuwa na morali.
Morali.
Naam.
Sawa. Kwa mpira una maeneo matatu kwa maana ya safu ya ulinzi, safu ya kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji. Kwa namna ambavyo umeuona mchezo wa leo, ni safu gani ambayo unadhani ilikuwa na shida kwenye mchezo huu?
Mimi nadhani kwa nilivyoona mchezo wa leo, safu ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga hawakuwa na morali kabisa. Walikuwa wako katika hali ya kutaka magoli mengi. Walirelax baadhi ya wachezaji, hawakuwa na munkari wa kutaka magoli zaidi. Nadhani walidharau game, walichukulia game kwa urahisi. Nadhani walichukulia ile timu kama nyepesi. Hata wachezaji mmoja mmoja ukiangalia kule mbele walikuwa hawana munkari, hawana morali kubwa sana ya kutafuta magoli kwa nguvu.
Sawa. Licha ya hicho unachokisema kwamba morali ilikuwa chini, lakini bado kuna wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana. Kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo umeuona mchezo dakika zote 90, ni mchezaji gani ambaye amekukosha kwenye mechi ya leo?
Kwanza mimi mpira nimeangalia kipindi cha pili, lakini nadhani tuwape sifa ziko kwa upande wa mabeki zetu na upande wa viungo wetu. Kidogo wamejitahidi sana kuonyesha uwezo mkubwa. Mtu kama Dickson Job, mtu kama Pacome kidogo wameonyesha wako katika piki. Ya.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Na mshabiki wa Yanga huyo naye amezungumza kwa kina akiwataja baadhi ya wachezaji walioonyesha kiwango bora sana. Na niko na mwingine hapa, bila shaka huyu ni Yanga lialia kwa sababu kavaa jezi kabisa. Vipi bwana, sura yako inaonyesha we ni mpole sana, sijui ni kwa sababu ya matokeo au ndo uhalisia wako?
Ni matokeo hayajapata kunifurahisha kabisa.
Tuanze na jina lako.
Naitwa Rahim Rashidi.
Mchezo wa leo ambao umekamilika, kwa mtazamo wako kama shabiki wa Young Africans, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mwepesi kwa upande wetu, ila sisi tumepata kutumia nafasi vibaya, kwa sababu tumepata clear chance nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi kwangu haijaniridhisha na haijanifurahisha kwa matokeo ya leo.
Shida ni nini hasa?
Mimi shida nilikuwa naona ni safu ya mbele ya ushambuliaji. Tumetumia nafasi nyingi kutengeneza, ila jinsi ya kutumia zile ku clear zile chance tumeshindwa.
Sasa wameshindwa kwa sababu gani? Wamekosa umakini, hawajakuwa na utulivu, hajawa na mipango bora, ama shida ni nini hapa?
Naona ni kutokana na kutokuwa na utulivu, kwa sababu kuna chance kama tatu Dube kakosa akiwa free, kuna chance ya Clatous Chama akiwa free ameshindwa kuitumia. Nadhani ni kukosa utulivu tu basi.
Sasa ujumbe wako ni upi kwa wachezaji kuelekea mchezo unaofuata utakaokuwa mkondo wa pili utakaochezwa hapa nyumbani?
Mchezo tutaofuata, mimi nilikuwa na shauri tu tuwe makini, tupate kutumia chance vizuri, tupate kusonga mbele.
Shukran sana.
Asante.
Naam, ni mashabiki wa Young Africans ambao wameshuhudia mchezo kwa dakika zote 90, namna ambavyo Yanga imecheza, lakini asilimia kubwa hawajaridhishwa na kiwango cha wachezaji kwa maana ya kukosa nafasi nyingi sana, na wametoa ushauri kuelekea kwenye mchezo unaofuata ili timu yao iweze kuwa bora zaidi. Jina langu ni Jackson Batnuzi, mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Tulikuwa hapa kwenye kibanda umiza cha Kwamo Arena. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia UBA TV katika mitandao yetu ya kijamii @UbaTVTZ kwenye Facebook, Instagram, Twitter Kwa zamani, lakini kwa sasa X, lakini pia katika YouTube. Usikose kutufuatilia upate taarifa nyingi zaidi. Sisi tunakwambia excellence is our signature. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
UBA TV, excellence is our signature.